Yes, karibu ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa OG Family TV. Bwana, leo tupo katika masuala mazima ya burudani, ya tunakuletea burudani mwake mwake. Yo, karibu sana usikilize matangazo yetu kupitia we OG Family TV. Bwana, leo tumekuandalia mambo ya burudani, yanazungumzia burudani ya wasanii mbalimbali ambao wanatisha sana hapa Bongo Tanzania. Ya kiufupi ni kwamba tunataka tujue kwamba mastaa ambao wanavunja mkwanja mrefu zaidi hapa Bongo na mastaa wenye pesa zaidi wanamiliki vitu vikubwa zaidi ya ndani ya TZ. Yo, you already know what it is. Yeah, nikwambie ni kwamba muziki ni biashara, biashara ni muziki. Kwa sasa hivi muziki ni biashara. So muziki kipaji, muziki ni biashara. Bwana, ngoja nikuelezee tu kwamba kuna wasanii, list ya wasanii mbalimbali ambao sasa hivi wanaendelea kutisha, wanaendelea kubamba, wanaendelea kubang, yani kiasi kwamba wanamkwanja noma. Yo, bwana, hebu moja kwa moja nikwambie kwamba wasanii ambao wenye pesa zaidi wanatikisa zaidi Afrika Mashariki ni moja kati ya ambao wanamiliki vitu vizuri na wanafanya vizuri zaidi na muziki wao unaendelea kufanya vizuri zaidi hivi sasa. Nazungumzia Bongo Flava ndani ya Tanzania. Yo, moja kwa moja katika list ambayo matajiri zaidi duniani, sio duniani, ya matajiri zaidi Tanzania, Afrika pamoja na duniani. Bwana, mmoja wa wasanii ambao wenye pesa zaidi hapa Tanzania tunazungumzia Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz yani mkali, ni gwiji wa muziki wa dance Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, hadi to the world. Yo, yani kwamba Nasib kwa jina tunamuita Naseeb Abdul au Simba au Dangote Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz alizaliwa Oktoba 2, 1989. Ni star muziki mkubwa zaidi hapa Bongo, tunazungumzia Bongoland, pia na ni mfanyabiashara na mwanzilishi wa lebo ya WCB, Wasafi Classic Baby, pia na mmiliki wa vyombo vya habari vya Wasafi Media. Pia moja pia Diamond pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki mzuri sana hapa Tanzania. Tumeona hapa juzi juzi katoa kibao kipya zaidi kinaitwa Naanzaje. Bwana, ni moja ya ngoma kali zaidi. Hata hivyo juzi kati hapo alitoa ngoma ambazo zinaendelea kubamba zaidi. So katika hii list yeye anashika namba 1 akiwa na zaidi ya stream ya viewers 1.6 billion, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya msanii yeyote Bongo, maana kwamba ukigeuza kuwa pesa basi ni kama bilioni ya pesa hivi, kwamba jamaa ana kwanja mrefu zaidi, kwamba anamiliki vitu vikubwa zaidi, anamiliki mambo mazuri. Yo, yani kwamba huyu ni mmoja kati ya wasanii wenye pesa Tanzania. Tukienda namba 2 naenda kwa mtu mzima namuita Vanny Boy, Rayvanny, Rayman Shaban au Mwakyusa, kijana kutoka Mbeya, Rayvanny au Chui anajiita mwenyewe. Kwa amezaliwa mwaka 1993. Ni msanii ambaye yuko chini ya lebo inamilikiwa na Diamond pia. Kwa Chui anafanya vizuri katika mauzo yake ya mtandaoni. Yeye anashika nafasi ya pili kulingana na watazamaji na wasikilizaji kwenye mitandao hiyo mikubwa. Hivyo bwana Rayvanny ana zaidi ya wasikilizaji na watazamaji milioni 664 ambazo hizo ni mkwanja mzito sana. Bwana, jamaa anatisha sana. Pia tunakuja mtu mzima Harmonize, hiyo Rajab Abdul Kahali almaarufu kama Harmonize Konde Boy au kwa jina mzima tunamuita Tembo au Jeshi. Amezaliwa Machi 15, 1994. Ni msanii mwenye majina mengi ya kama Jeshi, Tembo, Chinga na mengine kibao zaidi. Yo, pia ni mwanzilishi ya lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Yo, pia anamiliki wasanii kadhaa katika lebo yake. Anashika nafasi ya tatu akiwa na zaidi ya wasikilizaji na watazamaji milioni 661. Pia kuna mtu mzima kutoka Mbosso, huyu wote ni kundi la kutoka WCB. Yo, anaitwa Mbwana Yusuf Kilungi au Mbosso Khan ambaye ni mastaa wa ngoma za Malavilavi, anazungumzia ni miongoni mwa wasanii waliosaniwa chini ya WCB. Anashika nafasi ya 4 kulingana na idadi ya watazamaji na wasikilizaji wengi kupitia mitandao ya hiyo mikubwa. Bwana, huyu ni mambo ya Love Love, tunamuita Mbosso. Katika namba 5 nasikia Zuchu, pia ni lebo kutoka WCB. Almaarufu kwa jina la Zuchu, anaitwa Zuhura Othman Saudi. Ni mkali huyo ambaye wa kike anaitikisa zaidi na pia anamiliki mkwanja mrefu. Amezaliwa mwaka 1993.
Yupo ndani ya lebo ya WCB ya mtu mzima Simba Mnyama. Ni mtoto wa mwimbaji maarufu Afrika Mashariki na Kati Bi Khadija Kopa. Kwa mtoto anatembea nyota za mama yake. Bwana, mapema mwaka jana Zuchu alitajwa na shirika la habari la Uingereza kwamba kwa ni msanii anayekuja kwa kasi kuangaliwa zaidi mwaka 2021. Huyu anaitwa Zuchu. Ukiangalia sasa hivi anaendelea kubamba, anaendelea kupeta zaidi. Yeye ana zaidi ya wasikilizaji na watazamaji milioni 324 na wanamfanya kuwa mrembo kinara anaingiza mkwanja mrefu zaidi. Namba 6 anashikilia mtu mzima King Kiba, anaitwa Ali Saleh Kiba au King Kiba. Amezaliwa Novemba 29, 1986. Pia ni legend wa Bongo Flava ambaye ushia haya yani haishi laza, maana ngoma zake huwa zinaishi. King Kiba anashika nafasi ya 6. Hii ni kulingana na idadi ya watazamaji na wasikilizaji katika mtandao hiyo. Pia King Kiba ana zaidi ya watazamaji na wasikilizaji kama milioni 184 wanaong'alisha kwa mkwanja wa kutosha. Bwana, namba 7 mtu mzima anaitwa Lava Lava Abdu Juma Abdu maarufu kama Lava Lava. Yo ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri, wamesaniwa under WCB ya ndani ya lebo ya Mnyama Diamond Platnumz. Bwana, jamaa anafanya vizuri katika mambo yake, nyimbo zake. No, so katika mauzo anashika nafasi ya 7 na zaidi ya wasikilizaji na watazamaji milioni 171. Bwana, pia kuna mdada mwingine hapa ambaye anafanya vizuri zaidi, Nandy Faustin Charles Mfinanga, unaweza kumuita The African Princess, akiwa Shavema kundi la kina dada, akiwa na nafasi ya 8 kwenye listi ya 10 bora. Nandy amefanikiwa zaidi kwenye Bongo Flava kwa muda mfupi kutokana na ladha na kipaji chake cha pekee, kisha kutamba na tamasha lake mwenyewe la Nandy Festival. Nandy ana wasikilizaji na watazamaji zaidi ya milioni 168 ndani na nje ya Bongo. Bwana, huyu bimdada anafanya vizuri zaidi. Bwana, namba 9 akishika mtu mzima Darasa, huyu ni Sharif Thabit almaarufu kama Darasa, miongoni mwa wasanii wanaoanza harakati za muziki kwa muda mrefu zaidi, lakini bado anaendelea kubang kwenye hili game. Bwana Darasa anajulikana kwa jina kufanya hit song za kitaifa kama muziki. Jamaa anashika nafasi ya 9 akiwa ni kati ya wasanii wachache wa hip hop Bongo wanaosikiza zaidi. Darasa ana zaidi ya wasikilizaji na watazamaji milioni 84 kwenye mitandao hiyo pekee. Bwana, ya namba 10 anatufungia hapa mtu mzima tunamuita Mario Omari Mwanga au Mario, anatajwa kamata game ndani ya muda mchache. Ni kijana ambaye ametoboa kupitia muziki wake wenye ladha kitofauti. Mario anajulikana kama ngoma zake kuchezeka, yani anafunga nafasi ya mwisho kuzingatia watazamaji na wasikilizaji katika mitandao hiyo mingine mikubwa ambayo tumeifanyia uchambuzi. Mario ana zaidi ya watazamaji na wasikilizaji milioni 72 wanampa jeuri ya pesa hivi, anaenda kubengi hivi mjini. Ni kijana anayekuja kwa kasi, hivyo basi pesa inatafutwa, muziki ni pesa, pesa ni muziki. Bwana, usione watu wanaingia kwenye game sasa hivi ni kwamba wanatafuta pesa.